Asante sana. Kwa majina naitwa Johannes John, na kama huja subscribe kwenye channel hii basi nakuomba subscribe, like, share na comment. Na leo tunalo jambo zuri, na huu ni ushauri kwa wanawake ambao ni wanawake poa, yani ni nice girls. Kumbuka tumezoea kusikia story kwamba kuna wanaume poa ambao ni mwanaume amempenda msichana, lakini unashangaa, yani hatofanya chochote zaidi tu watageuka marafiki, atakuwa anaishi naye kama ndugu, ataishi naye kama rafiki, wanachat. Lakini mwanzoni yawezekana yule mwanaume alikuwa anatamani sana ampate yule mwanamke, lakini ikaja ikakanseliwa, ikafa kwa sababu kuna mazingira fulani yalitokea. Sasa leo tunaenda kuangalia wanawake poa. Yani wanawake poa ni nice girls. Yani wanawake ambao hakika utashangaa wao ni wateswa sana na mahusiano. Wanaingia mahusiano na mwanaume fulani, unashangaa wanaachwa njia panda, au walitegemea kwamba wampate mwanaume fulani, walimpenda, yuko sexy, yuko mzuri, yuko vizuri, ana sura nzuri, ni mzuri, wanasema huyu sasa ndo chaguo langu. Lakini at the end of the day anageuka kuwa ni rafiki tu na hakuna mahusiano yote yataendelea pale. Sasa ukiona tabia hizo, jua wewe ni nice girl, na hii sio nzuri kwa sababu itakuchosha, itakupotezea ndoto zako, utawakosa wale wanaume sahihi na hautoweza kufanikiwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa, je, ninachokizungumzia kuwa nice girl au mwanamke poa sio kwamba yule ambaye hayuko sio mwema kwa watu, hapana. Wema tunaozungumzia ni tofauti na ile kukosa ujasiri. Ina maana wanawake poa, chanzo kikubwa ni kukosa ujasiri. Wanaamini kwamba nisipoweza kufanya jambo fulani kwenye mahusiano niliyopo, basi huenda nitampoteza mpenzi wangu, huenda nitakosa kile ninachokihitaji, huenda sitokuwa nimemtendea haki yule mpenzi wangu. Lakini kumbuka, huwa kuna kanuni hii moja kwa wanaume. Wanaume huwa wanahitaji wapate kitu ambacho wamekihangaikia. Sasa ikitokea wewe ukajilegeza, ukajifanya mrahisi na mwepesi zaidi ya jinsi alivyo invest na alivyotumia nguvu kwako, basi atakushusha thamani, atakushusha hadhi, atakuona wewe sasa sio chaguo lake, kumbe ulikuwa una deserve kuwa hivyo. Kwa hiyo sasa ningependa wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke, usijilegeze sana kwa wanaume, usijifanye mlaini sana na usipoteze kufanya jambo lako la maana na kuanza kuhangaikia sana mahusiano kwamba oh, mwanaume fulani japo ni mzuri, ni handsome, anavutiwa, basi nisipofanya jambo fulani huenda nitamkosa. Hapana, wanaume huwa wanakasumba hivi, wanataka kitu kinachowasumbua ila sio kitu kinachopatikana kirahisi. Ndio maana unaweza ushangae kuna idea fulani ya biashara au idea fulani ya kazi ni rahisi tu kupata fedha. Wanaume anaweza asifanye, atafute ile ngumu ili mradi kuchemsha akili zake na kujiona kwamba nimeweza kutatua kile kitendawili kigumu. Kwa hiyo na wewe tabia hizi za nice girl ni hatari sana. Sasa twende moja kwa moja tabia 7 ambazo ukizifanya wewe mwanamke zitaonyesha kwamba you are a nice girl, na hii ni tabia mbaya sana ambayo itakupoteza thamani yako, itakushusha na itakupotezea mwelekeo, hata ikupelekee umkose yule mpenzi unayemhitaji. Lakini hata kama ukimpata ukute unateswa sana na mahusiano, na hii itasumbua maisha yako sana. Tabia ya kwanza kabisa ya nice girl au ya mwanamke poa ambayo unatakiwa uicancel kabisa kwenye maisha yako ni kuwa mtu mwepesi wa kukubali kirahisi. Unataka mahusiano umeanza leo na unajirahisisha we hadi yanakamilika, na muda mwingine unashangaa hata unalala naye yule ambaye amekutongoza siku hiyo hiyo. Yaani unamruhusu siku hiyo, amekutongoza siku mbili, umeshalegea, umeshakubali, umeshakubaliana naye. Hii ni hatari kwa sababu itapoteza ile thamani yako, itapoteza ile nguvu yako kama mwanamke, itapoteza ule uwezo wako wa kusimama na kuonesha ile thamani yako. Unapomruhusu kuanzisha mahusiano ovyo na haraka sana kwa mwanaume, itampelekea yeye mwanaume aanze kuwaza aseme, huyu ina maana kama ameweza kufanya hivi, huenda nao wengi huwa anawafanyia hivyo, basi thamani yako itapungua na huenda akuache tu apotee, Au akutumie alafu akukimbie. Lakini kitu cha pili ambacho kitakufanya wewe ni nice girl na ni hatari na kitakupotezea ile thamani yako ni kuahirisha mipango yako kwa ajili ya wanaume. Unaahirisha ratiba zako, unaahirisha vile vitu ulivyoviwekea, vile vipaumbele vya maisha yako kwa ajili ya kumiti. Either ni mpenzi amekupigia simu au amekutumia ujumbe au alikuja kwako akakwambia, unajua weekend nataka to talk out, twende sehemu fulani, na wewe una cancel. Inawezekana ulikuwa na tabia na ratiba nzuri, au inawezekana anajua upo kazini unafanya kazi, lakini anapokuhitaji wewe unaacha kazi zako unamfuata. Unapofanya hivyo unapunguza ile thamani yako, unapoteza ile credibility yako, unapoteza ile integrity yako, unapoteza ile nguvu yako na heshima yako kama mwanamke. Kumbuka, mwanamke ukiweza kufanya hivi, na maana sasa anaona huyu hajielewi, kwa sababu kama ana uwezo wa kuacha ratiba zake za maana, anaacha kuthamini maisha yake, anakuja kufata na kunifata mimi, ina maana huyu hajielewi. Kwa hiyo mentality utahisi kwamba unamfurahisha mpenzi wako, kumbe unamtengenezea picha ya kukuona wewe ni dhaifu, huna msimamo kwenye maisha na hauna malengo yoyote ya kutimiza. Basi wewe haufai kuwa mwanamke wa kutengeneza familia. Lakini kitu cha tatu ambacho ukikifanya utahisi ni kizuri kwamba utampata kirahisi yule mwanaume ambaye unamhitaji, kumbe unaweka mipaka na unajishusha thamani yako, ni pale kwamba unajaribu kutengeneza mitego ili mradi umnase mwanaume fulani azame ili umpate. Hata kama amekuvutia, hata kama ni handsome, hata kama ni bora unamwona ni wa thamani, hata kama unaona sasa huyu, my God, nikimkosa, oh, nakosa kitu cha thamani, kwa sababu watu wengi wanamfuata, watu wengi wanampenda, he is famous, yuko vizuri. Lakini kumbuka, unapojilegeza kwa mwanaume atakutumia, alafu atakukimbia, atafanya michezo michezo yake, atakukimbia, na utashangaa ataanza kuzungumza kwa watu wengine, unajua mwanamke fulani, oh, yani mrahisi mrahisi mrahisi. Unashangaa sasa anaanza kuambia, unashangaa wengine wakienda anawachomolea, sawa unawachomolea, lakini imeshakutengenezea ile picha mbaya ya kuonesha udhaifu. Na unapojirahisisha unaonesha kwamba wewe ni dhaifu, huna msimamo, huna heshima, hujiheshimu, na hauna uwezo wa kusimama wewe kama wewe. Na maana utakuwa unayumbishwa, hutoweza kuonesha thamani hata kwenye mahusiano, hutoweza kuwa ni mtu ambaye huto cheat kwenye mahusiano. Yeye atapelekea hivyo. Inawezekana wewe unajijua kweli, sawa ni mwaminifu, lakini kwa sababu umevutiwa nayo, lakini usimpe, lakini usijilegeze kirahisi mpaka angaike, mpaka sweat, mpaka alipe zile gharama ambazo zinastahili ili uweze kumruhusu, ili uweze kumkubalia. Tengeneza misimamo yako, na hii itakufanya aanze kupambana usiku na mchana ili akupate. Lakini ukijilegeza, inawezekana akukimbie kwa sababu amesema atajua, oh, hapa nimeingia cha kike. Ina maana sio sehemu salama na sio sahihi ya kuingia. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa uwe makini nalo, na hili ulizingatie kwa makini, ni usijaribu kumfanya naye tendo kabla ya muda sahihi. Kumbuka, wanawake, inawezekana umemwona ni mwanaume ni mzuri, ana umbo zuri, labda ana six pack, labda ukimwona oh my goodness, ni handsome kweli, anavutia, na umesema oh my God, nisipompata mwanaume huyu basi ili niweze kumpata basi ngoja nimpe, ngoja nimuonjeshe kidogo, huenda ndo atavutiwa kwangu na atatamani kubaki na mimi. Lakini kumbuka, unapomuonjesha tu umempa tiketi ya kukimbia. Unapomuonjesha, unapompa kirahisi rahisi, ataona wewe ni mwepesi, basi utakuwa unatumiwa tumiwa na watu wengine, basi ataona wewe haufai hata kwa ndoa. Inawezekana alikuwa na malengo mazuri, mwanaume anataka kufanye mama watoto, anataka umzalie watoto, anataka muanzishe mahusiano yale special. Sasa unapojilegeza hivyo ukaanza kumpampa kabla ya muda sahihi, hiyo ni hatari. Bora acha mara moja mpaka yani apambane ili kuja kumuonjesha, ili aje kupata kile kitu. Yani useme stowi robo, stowi nusu, stowi kilo, mpaka ng'ombe mzima, mpaka kitu kizima akibebe ndo uweze kumruhusu. Lakini ukimruhusu mapema, ndio maana ukishangaa wanaume wengi ambao waliwaonja wanawake fulani au walipewa na wanawake fulani mapema, waliwakimbia na wale kabisa, mpaka sasa hivi wamekuja kuwaoa wanawake wengine kabisa tofauti na hao. Kwa hiyo chunguza hicho kitu na usikiruhusu kabisa. Lakini jambo la tano ambalo nakushauri fanya, na hili litakusaidia sana, usiwekeze sana kwenye yale mahusiano yako. Kumbuka kazi ya mwanaume ni kuwekeza. Kama ni mambo yote ya msingi ambayo anatakiwa, kama ni kutunza, kutunze, kufanya mambo, usije ukafanya jambo unahisi oh, namuonea huruma mpenzi wangu kwa sababu nisimchoshe, nisimhangaishe, mara na mambo mengi. Ni jukumu lake la kuwekeza kwako. Unapochukua jukumu la kuwekeza kwako na kuwekeza kwake, ina maana atakutumia na utajichosha mwenyewe na utaingilia majukumu ambayo sio ya kwako. Jukumu kubwa la mwanaume ni kuwekeza kwako wewe mwanamke, ni kukutunza, ni kukuhudumia na kuonesha kwamba yeye sasa ni kidume na amepambana kukipata kitu na amekipata. Sasa anapokipata hivyo kwa kupambana, kwa kulipa gharama, hapo atakitunza. Lakini ukikiweka kirahisi kupatikana, hatokitunza na hatokithamini na kitapoteza ule ubora wake. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa ulijue ni kutompa nafasi ya pili asiyostahili. Inawezekana ni mume wako amekufanyia mambo ya ajabu akaondoka, au ni mpenzi wako umeingia kwenye mahusiano akafanya mambo ya ajabu ambayo yameacha maumivu kwenye maisha yako, lakini kwa sababu wewe ni mwanamke poa unasema oh, ngoja nimuonee huruma, wenda alifanya bila kujijua, lakini unaona kabisa it was the reasonable act na alifanya kitu kibaya kwenye maisha yako, unamruhusu. Kumbuka, unapomruhusu ni sawa unaruhusu maumivu kwa mara ya pili yatokee kwenye maisha yako. Unapomruhusu unaonesha udhaifu wa hali ya juu. Hapo ingebidi umsumbue mpaka alipe gharama. Kwa nini alikuumiza? Kwa nini alikutesa? Kwa nini alikuacha? Kwa nini alikushusha ile thamani yako? Na akishajua hivyo, ina maana usiruhusu kumpa nafasi ya pili asiyostahili. Lakini jambo la saba ambalo nice girl huwa wanalifanya au wanawake poa huwa wanalifanya, lakini mbaya sana, ni tabia ya kushusha thamani yao. Wengine unashangaa hajiheshimu kwa sababu tu anataka ampate mtu fulani, anafanya vitu vya ajabu, anavaa nguo fupi eti kwa sababu ampate amtege mtu fulani. Unashangaa yuko tayari ajishushe, apoteze muda, apoteze kazi, muda mwingine aache kazi, aondoke, asifate ratiba zake, afate ratiba za mwanaume eti kwa sababu tu unampenda. Hiyo unajichimbia kaburi hatari sana. Usije ukaruhusu hivyo kushusha thamani. Kumbuka, ili mwanaume yeyote akuheshimu, lazima angalie unaheshimu ratiba zako, unaheshimu thamani yako, unaheshimu nguvu zako na muda wako. Kumbuka, unapokuwa hauheshimu muda wako, hauheshimu mipango yako, hauheshimu jinsi na mwonekano wako na jinsi unavyojibehave na tabia zako, hapo unatengeneza umbali na yule mwanaume, na atakuona sasa wewe kama uheshimu ratiba zako, utaanzaje kumheshimu? Kama huthamini mwili wako, utaanzaje kumthamini yeye? Kama hujijali, unaendeshwa tu, hujisimamii, utawezaje kufanya mipango ya maendeleo? Natamani hizi tabia bora ziache mwanamke. Inawezekana kuna wakati kwamba uliweza kupitia kipindi ukafanya haya mambo, hizi ratiba, hizi tabia zikawepo kwenye maisha yako. Ningeomba ucomment hapo chini utueleze nini kilitokea wewe na mwenzi wako, nini kilitokea, na hakika tutapata kujifunza zaidi na kujua namna ya kuboresha mahusiano yetu. Nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Natamani tuzidi kupata taarifa, tuzidi kuboresha maisha yetu na tuwe nyota zinazong'ara hapa duniani. Asante sana kwa kuangalia.